Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Leo tunataka tuzungumzie swala zima la kula. Kula, nazungumzia swala zima la kula. Kula, dua ya kula. Unapotaka kula, unapoanza kukimega kile chakula, unasema bismillahi wa ala barakatullahi, natia mdomoni, bismillahi wa ala barakatullahi, dua ya kula. Na usipokula kwa dua unakula na sheitani. Bismillahi wa ala barakatullahi. Ila kama utasahau inabidi usome bismillahi awaluhu wa akhiru. Kama utakuwa umesahau sema bismillahi, utataspisha sheitani. Bismillahi awaluhu wa akhiru. Hiyo ndo kama utasahau kusema bismillahi. Ila kuna adhkari ya kula, utasema Allahumma lakal hamdu wa laka shukura. Allahumma lakal hamdu wa laka shukura, adhkari ya kula. Ila nataka nitoe faida moja. Kuna watu wanatuambia mtu kila usiongee, hiki kitu si cha kweli. Mtu muni bwana, msie bwana, msiongee bwana. Hakuna mafundisho ya dini yalisema mtu kama ukila ukae kimya, yani ukae bubu, msiongee, mkiongea matatizo. Hakuna kitu kama hicho. Tuambizane tu, hakuna mtu kama ukila usiongee, kitu hiko hakipo. Dhikri ya kula, Allahumma lakal hamdu wa lakal shukra. Ukimaliza kula utasema alhamdulillahi alladhi wat'amana wasaqana minal muslimin. Alhamdulillahi alladhi wat'amana wasaqana waja'alana minal muslimin. Ukishamaliza kula, alhamdulillahi alladhi wat'amana wasaqana waja'alana minal muslimin. Umemaliza kula, hakikisha usije ukamwaga chakula. Kumwaga chakula ni haramu. Kula chakula usimwage, haifai kumwaga chakula, sio mafundisho ya dini yetu. Unakula chini, kuna yani kama kutakuwa kuna kisahani chini pale, kuwe na kitu ambacho yani hata kama inaanguka kwa bahati mbaya unaweza ukala tena. Kwa mafundisho ya kula tunaishia hapo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.